Thabit Maniamba ndio mwamuzi wa kati leo hii. Kennedy Juma, Mohamed Watara, Gadel Michael, Israel Patrick Mwenda, Erasto Nyoni ambao wanapambana pambana pengine waweze kulipata kombe ambao lilipoteza msimu uliopita. Alfani Mbaruku, Twenye Kigozi, Aziz Salum Aziz Gila, lakini tulie, CEO wa Simba yuko hapa, Imani Kijura pamoja na mwenyekiti wa bodi. Na sasa amerudi tena African Sports ambao wenyewe ndo wanaanza kabumbu hili uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Nani atapata uhuru huo wa kusonga hatua inayofuata? Nani shughuli yake itaishia hapa? Simba dhidi ya African Sports, moja kati ya michezo mikubwa sana hii. African Sports mabingwa zamani wa Tanzania. Mtumbuka aliona isiwe tabu, winga wa kushoto wa African Sports ambaye alishuka huku kuja kuhakikisha kwamba anamsaidia beki wake Moses Phiri. Anaitumbukiza chini chini huku, kaituliza, piga shuti kubwa lele, cheza golikipa anapangua, jaribu tena na paiza juu ya lango. Hata hivyo tayari ilikuwa ni offside. Alienda kule Jonas Gerard Mkude nungu nungu kumalizia, lakini anaambiwa hata hivyo alifaidika kwa kuwepo kwenye eneo la kuotea. Naam, wakati mpira unapigwa tayari alikuwa kwenye eneo la kuotea. Robertinho akiwa amesimama. Israel Patrick tumbukiza ndani kule, Baleke kwenye boksi, anaituliza maridadi ndani ya boksi lile, na wai anakamata goalkeeper. Alipewa ile na Israel Mwenda, lakini shughuli ikawa nzito kwenye kusukumana sukumana pale na Jean Baleke akipelekwa kwa mkopo African Sports. Musa Omari utafanya nini? Watu wanaiomba ndani huku. Moses Phiri anapiga chenga pembeni, Moses Phiri anaingiza chini chini ndani huku, Baleke cheza, goalkeeper inamtoka kona. Twenye anaweka tena pembeni kule, inaingizwa kwenye lango la timu ya Simba huku, anamaliza kwa kichwa namna gani, anakosa yeye pale na nyavu. Ilikuwa nafasi nzuri sana ile, na kwa ni offside pia. Alikwisha kuotea Emmanuel Mwalisi Mtumbuka. Wanaondoka Simba sasa. Erasto anaipenyeza nzuri sana ile kwa Sako, nafasi kwake ile. Sako, mpira unakwenda nje. Erasto Nyoni kama anaangalia kulia hivi afu akaipiga kushoto kwake huku. Kamkuta Chama, Boko, Mzamiru akiwa nje anafuatilia kabumbu lile. Bado mpira uko kwa Nungunungu. Mkude anaichomeka kwenye njia kule, anageuka nayo, offside. Moses Phiri kwenye eneo la kuotea. Aliona mwamuzi msaidizi nambari 1 kutoka Mtwara, Hamdan Said. Naam, ndio offside clear. Erasto anaamua kuitupa mbali huku. Anawahi goalkeeper, anapigwa kanzu ile. Ingiza ndani kule. Bahati haikuwa kwake. Harakati za kumalizia shughuli haikuwa sawa sawa. Israel Mwenda yeye ndo na magoli 5, Andrew Mchimba. Wenye magoli 4 ni Moses Phiri, Clement Mzize wa Yanga. Dade litani ile. Burudani inaendelea. Kumbuka pia kutakuwa kuna michezo mingine ya kombe la shirikisho hapo siku ya kesho, Geita Gold dhidi ya Green Warriors. Oh, wakazi wa Geita wale ambao wanapenda sana kuangalia mpira Mbeya. Tumbukizo kubwa ndani huku. Bado nafasi ile kwa Simba. Jean Baleke anaitenga ile. Moses Phiri anakunjuka shuti, anacheza goalkeeper. Ndosha mpira ule. Sefu hiyo na Bihaki. Kwa nafasi nzuri ile. Na kama angefunga lile Moses Phiri ingekuwa ni goli lake la 5 kwenye michuano hii na angemkuta Andrew Mchimba. Mkude Sako ameinyanyua ndefu ndani kule kumtafuta Jean Baleke. Jean Baleke anawaambia sio kwenye ligi kuu tu, Hata kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports nipo na kufunga pia naweza. Najua wametokea wapi, wanaenda ile kininja ninja ile. Walioangalia Shaolin Ninja wanajua nini alifanya ile Chong Lu, ndicho alichoshangilia nacho Jean Baleke. Assist maridadi sana ile kutoka kwa Sako, mbali kweli kweli, katikati ya kiwanja kule, ikawekwa katikati ya mshambuliaji Jean Baleke na golikipa, ikawa nani atauwahi. Jean Baleke akaonesha kwamba mimi nimekuja kufunga tu huku Tanzania, na ndicho alichokifanya, akiwatanguliza Simba kwamba kombe hili wanalitaka. Anahesabu moja moja, Gadiel cheza, kuna Jean Baleke anaweka kwenye njia ndani, Israel anakosa yeye na kipa. Kazi kubwa ile iliyofanywa na Gadiel Michael. Jean Baleke akamwona bwana mdogo Israel yuko kwenye nafasi, akampa upresi mpira ule, akaupresi nje. Goal kick imefanikiwa, atakwenda kurusha Simba. Wachezaji wa African Sports ambao wako bench wakifuatilia kwa karibu, unajikuta lazima umtaje tu. Rasta Nyoni kaamua kurusha chini huku. Naam. Dakika 45 za kipindi cha kwanza, kombe la shirikisho la Azam Sports, uwanja wa Uhuru, Dar es Salaam. Simba dhidi ya African Sports. Ni mapumziko ambapo Simba anakwenda kupumzika na goli lao moja. Jezi nambari 12 amemkuta Gadiel Michael. Kami John ameingia nafasi ya Mbaruku. Kata pale kwa Omari Jackson. Tumbukizwa chini chini ndani kule, nafasi kwa Simba, goli la pili. Ameiweka moja kwa moja kwenye nyavu beki wa mpira Kennedy Wilson Juma. Mpira ukionekana kama hauna hatari yoyote, kama unataka kwenda nje hivi, wakiwa wanashangaa mabeki wa African Sports, akaokota dodo lile chini ya mparachichi. Mpira ulipigwa kuonekana kama hauna hatari yoyote ule. Kenneth Wilson Juma akaushindilia kwenye nyavu na kuiandikia Simba goli la pili, goli la mapema zaidi kipindi cha pili. Pengine namna ya kukaa na kumalizia vyema. Sako amua kupiga pasi ndefu sana mbele ndani kule, finya nzuri ndani, nafasi ile kwa Kiombo, alikimbia nao uzuri pembeni kule. Israel Mwenda akaitumbukiza ndani huku kwa Habibu, ambaye chukua ndugu yangu, wote tulicheza Mwanza kabla ya kuja mjini, lakini mpira umekwenda nje. Mabadiliko mengine, Ashraf Bashir Malolo amekwenda kwenye bench. Kocha Musa wa African Sports akiwa hajaelewa imekuwaje, nimefanya sabu tu na kadi ya njano. Mwanzo inaonekana kuna mtu tayari ameshazawadiwa. Papatu yeye mbona tena midfield na ni Erasto Nyoni. Wallace Kiango atapita katika wote, amesukumwa ile na Moses Phiri, free kick, kadi ya njano ikienda kwa Moses Phiri, kana kukita mguu na kumsukuma Bihaki kauchopu ndani kule, wai uzuri Beno Kakolanya. Wachezaji wawili kwa upande wa Simba. Moze ameiomba ile Musa, kapewa, bado anageuka nao. Mohamed Mussa anatafuta sehemu ya kupiga, wabatizia mtu. Free kick kwa pigi African Sports. Alikuwa anatafuta sehemu ya kupiga Mohamed Mussa, lakini African Sports wakawa wametanda kila pahala. Kalau wamepata on target moja hapa. Alikuwa hajafanya shambulizi lolote la hatari. Mohamed Mussa kaweka kwenye njia huku sasa kwa Moses Phiri. Ameiomba tena, amepewa. Mohamed Mussa, goli la tatu.
Ameona isiwe tabu, goli lake la kwanza kufunga akiwa na Simba, kadi ya njano, kwani yeye inamuhusu nini? Wacha ipate, kwani shilingi ngapi? Goli lake la kwanza akiwa na timu ya Simba, kijana aliyosajiliwa dirisha dogo kutoka Zanzibar, akionekana kwenye kombe la Mapinduzi, anauweka mpira ule kimiani na kuiandikia Simba goli la tatu. Movement akianzisha mwenyewe kutoka katikati kule, mpira ulioanzishwa na Beno Kakolanya ukasogezwa mbele kidogo tu kwa Peter Banda, akampa Mohamed Mussa, akaenda nao moja, mbili, tatu, ya nne akatoa pasi kwa Moses Phiri, akanyosha mkono huu anaunyosha, weka pale, nimekaa pale, akaambiwa chukua, akauweka pale, akaenda kushangilia kule. Goli la tatu kwa Simba. Wana kimanumanu wanakutana na dhoruba hapa uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Wana kazi ya kuzuia sasa wasifungwe magoli mengi. Golikipa Rajab Hamis Kaumbu, mzigo wa magoli unaanza kumwelemea. Bila shaka ndoto yake ya muda mrefu kwamba atacheza Simba na atafunga imetimia, lakini hawezi kukwepa adhabu ya kadi ya njano. Moses Phiri, Phiri ndani ya boksi, naacha kwa Mohamed. Mohamed anaichonga ile na juu ya lango. Moses Phiri, Mohamed Mussa anajaribu, Mussa anaonekana anapenda kupiga mafataki, japo target haijakaa sawa sawa mpaka sasa. Amepiga goli moja ndiyo. Jean Baleke ameukuja ndani huku, Moses Phiri kwenye control, Mohamed Mussa, na hii ndio taka kumwacha mtu ile Daris, mtu akagoma akamwambia haiwezekani, huwezi kuingia tu na kuleta janja janja, na hili ndio goli lake, finishing maridadi kabisa kwa gula kushoto. Sako akaenda kubusu akamwambia safi sana kijana, umeanza vyema. Mgunda akimwambia well done, well done, nilikuona mie Mapinduzi. Chama bila shaka anamwambia hapa Kapama, umemuona mwenzio. Badiliko upande wa Simba, Jimmyson Mwanuke, Chama pamoja na Nasoro Kapama. Nasoro Kapama, Peter Banda, Izra, Peter Banda, Peter piga baiskeli kidogo, Peter anaweka kwenye njia ndani kule kwa Mwanuke, alikuwa nje na goli lake baada ya pasi nyingi lukuki walizocheza Simba. Kabumbu likaenda kwa Peter Banda, akapiga fenti ile, kanyonga nyonga baskeli ile, alafu akaitoa kwa Jimmyson Mwanuke. Hakuwa na haja ya kuweka mbwembwe, sio manjonjo wala manjolinjo, vyote aliviweka pembeni, akainyosha pembeni kule anakotagia kuku na kuipa Simba mtaji wa kutosha wa kwenda robo fainali kwa kuifungia goli la nne. Jimmyson Mwanuke, japo alionekana kuna mtu wake anamfuata kule kwenda kumshukuru. Naam, dakika 90 zikimalizika na Simba wanakwenda kwenye hatua ya robo fainali. Amekimbia mini Pascal Kabombe, Simba Sports magoli 4, African Sports 0.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.